أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع البدر علينا.
الحمد لله، الحمد لله الذي خلقنا من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. أحمده سبحانه وتعالى أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا نظير له ولم يتخذ صاحبة ولا ولدا. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله للناس هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. أيها الإخوة المؤمنون، يقول رب العزة والجلال: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله به بعضكم على بعض. Ndugu zanguni, tukiwa tunamalizia maudhui yetu ambayo inazungumzia haki za wanaume tuliyotangulia kuizungumzia nyuma kidogo, na kwamba hizi haki ni sheria miongoni mwa sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni wajibu juu ya kila Muislamu mwanamume na mwanamke kuzikubali na kuzitii. Kinyume chake atakuwa si Muislamu. Na tunapozungumzia haki hizi, hatuna maana ya kwamba wanaume wawakandamize wanawake hata kidogo. Wanaume, tumetangulia kuzungumzia maudhui inayowahimiza wanaume kukaa kwa wema na wanawake na kuwapa haki zao. Kwa hiyo, kwa kufanya uadilifu, hivi sasa tunazungumzia haki za wanaume, na kila upande una matatizo. Upande wa wanawake katika kutekeleza amri hizi za Allah una matatizo makubwa, na upande wa wanaume vile vile una matatizo. Lakini upande wa wanawake una matatizo makubwa zaidi, kwa sababu wanafikia hatua ya kuzipinga sheria hizi na pengine kuzikataa na kujiunga na vikundi vinavyopingana na amri hizi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huku ni kutoka nje ya Uislamu. Wanataka hawataki, hata wakibaki wamevaa Kiislamu au wana majina ya Kiislamu au wanasali na kufunga, haitoshi mpaka wakubali Uislamu kama ulivyo. Katika maudhui iliyotangulia au hutuba iliyotangulia, Tulizungumzia haki ya kimsingi, haki moja tu ambayo ni taa, haki ya mwanamke au haki ya mwanamme mke wake kumtii, wajibu wa mwanamke kumtii mme wake. Na hii ndiyo haki ya msingi, ndiyo haki ambayo ikipatikana mwanamke akiikubali kama alivyoagizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyo katika aya hii, arrijalu qawwamuna 'ala nisai. Akikubali tu mwanzo wa aya hii atakuwa hana matatizo na haki zilizosalia. Akikubali kumtii mume wake, basi matatizo yatamalizika, haki zingine. Lakini atakavyokuwa hakubali haki hii ya kimsingi ya taa, basi na haki zingine zitakuwa ni matatizo na Uislamu wake utakuwa ni wa matatizo. Sasa haki zingine ambazo baadhi yake tutazitaja vile vile ni nyingi tu, tunataja zile za kimsingi ambazo zinaweza kufananishwa na zingine ambazo si za msingi zinaweza kuingia katika haki hizi. Ni haki ya mwanamme, ni haki ya mwanamme, haki ya ndoa, ya tendo la ndoa kwa mwanamme. Hii ni haki ya mume. Ni wajibu wa mke kumsikiliza au kumuitikia mume wake atakapomuhitaji katika tendo hili la ndoa. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, ambayo ni muttafaqun alayhi, kwamba idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi falam ta'tihi fabata wa huwa ghadbanun alayha la'anatha almalaikatu hatta tusbiha, kwamba mwanamme akimuhitaji mke wake katika tendo la ndoa, akamuhitaji kitandani, mwanamke akakataa, akampa mgongo, akamgomea, na mwanamme ikawa akalala hali ya kuwa ameghadhibika, amemghadhibikia mke wake, basi huyu mwanamke hulala analaaniwa malaika, wanamlani mpaka kunapopambazuka. Wanawake hufikia hatua kwa jeuri kuwagomea waume zao bila sababu ya msingi. Akiwa pengine anaumwa, ahlan wasala, halazimishwi mtu. Akiwa ana dharura ya kisheria, inabidi mwanamume amsikilize mke wake atakapomweleza dharura hii. Lakini hii kugoma tu kwa jeuri kwa sababu fulani fulani ambazo si za kisheria, huyu mwanamke anajitia katika hatari ya kulaaniwa na malaika. Na laana ya malaika ni laana kubwa, ni laana ambayo hairejeshwi. Naweza ukalaaniwa na viumbe wengine, lakini hawa ni viumbe watakatifu. Kukulaani ni hatari, na laana ni kutoka katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, at-tardu min rahmatillah. Leo wewe mwanamke unavumilia adhabu au jambo kama hilo, laana kama hiyo ikushukie kwa sababu zisizokuwa za kimsingi, pengine kwa sababu mmeo kaoa, kwa sababu nini. Leo analaaniwa usiku kucha, lakini mwingine anamgomea mme wake mwaka na zaidi, anamgomea na hajatoka katika himaya yake kwamba si mke wa fulani, anamgomea mme wake. Na ni nini maana ya ndoa?
Kama kuna matatizo la kisheria hapa, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Lakini hakuna tatizo la kisheria, mwanamke hana haki, na wala asija akatafsiri kinyume. Mtume alikuwa anajua bwana, arrijalu qawwamuna ala nisai, wanawake wanatafsiri kinyume siku hizi. Anasema je, mimi nikigomewa? La, sio hivyo. Huyu ni kiongozi, anatoa amri, haamrishwi, lakini na yeye ana nasaha anazopewa, usimuumize mwenzio, usimnyime haki zake kadhaa wa kadhaa. Lakini hajaambiwa laanatuhu almalaika, hajasema Mtume. Alikuwa anaweza kusema lugha hiyo alikuwa nayo. Wa idha da'at almar'atu zawjaha falam ya'tiha fabatat ghadbana alayhi la'anatuhu almalaika hatta yusbiha. La, hakusema hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa anajua lugha hii. Sasa hakuna mukabala hapa. Kuna mambo mengine wanawake wanataka kudai nini, kulinganisha. Kuna mukabala. Hivi ndivyo sheria ilivyokuja. Anakuwa amekosa huyu mwanamme, lakini hatumwambii hivyo. Hatuwezi kuitafsiri hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafuhumu almukhalafa au mafuhumu almuwafaqa hata kidogo. Mambo haya hayaingii katika sheria. Vile vile wengine wanadai talaka, sema mimi na mume aliponigomea akasema nakupa talaka. Akitaka kunipa talaka mimi nikamwandikia karatasi. Akasema nini hii wewe? Tena mwanamke Muislamu anasema nimempa talaka mume wangu. Talaka ni haki ya mwanamume bwana, sio haki ya mwanamke. Mwanamke ana haki ya kudai haki zake ikiwa kasumbuliwa, kadhuriwa na mwana, kwa njia ambazo sheria imemwekea, kwenda katika khulu, kwenda katika sheria, akaeleza matatizo yake, akiweza kupata talaka kirahisi kwa njia ya khulu basi, lakini si talaka. Naam. Kwa hiyo kama hakuna tendo hili, hakuna maana ya ndoa. Unakubali wewe mwanamke kulala unalaniwa siku moja, sikwambii mwaka mzima. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Imani hii ikisha dhoofika katika nafsi, ina hofu inatoka kabisa. Naam. Vile vile miongoni mwa haki za wanaume juu ya wake zao ni mwanamke kutotoka ndani bila ruhusa ya mume wake. Mwanamke hapaswi kutoka ndani bila ruhusa ya mume wake. Na mahali pa kukaa wanawake ni nyumbani. Mahali pa wanawake ni nyumbani. Haya wanawake kutoka toka huku, tumeathiriwa na hii mifumo ya kimagharibi ya kisiasa za kitwaguti, kwamba lazima kuwatoa wanawake, kwamba lazima wanawake waende wakafanye kazi, kwamba lazima, kwamba lazima. Si utaratibu wa Kiislamu huu. Allah anasema waqarna fi buyutikunna, kaeni majumbani mwenu, wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, wala msitoke hali ya kuwa mmejipamba kama walivyokuwa wakijipamba wanawake wa zama za kijahilia, zama za kikafiri. Alhamdulillah, leo tunao asilimia si ndogo wanawake wanajistiri si haba, wanatoka na mahijabu, wengine wanatoka mpaka niqabu na nini. Lakini kutoka basi, miongoni mwa aya wanazochukia sana wanawake ni aya hizi, aya hii waqarna fi buyutikunna. Hawataki kuisikia, wanataka kuisoma tu, hawataki kuelezwa aya hii, hawataki kujua maana yake, wanafanya kinyume chake wazi wazi.
Maandamano sijui nini, kwenda wanatembea mabarabarani siku ya hijabu. Nani kaleta siku ya hijabu? Mpaka uivae nani kwenye maandamano ndio hijabu ndio itakapokuwa imevalika. Pita barabarani wanawake wanakwenda ovyo, wanawake waliovaa mahijabu hawatulii majumbani, kila siku toka, kila siku toka toka toka. Si sheria inavyotaka hivyo. Waqarna fi buyutikunna, ndivyo aya inavyosema. Ichukie usiichukie shauri zako, wewe utajua la kujibu. Lakini aya inatuambia qarna fi buyutikunna, ndio mahali pao. Kama wanatoka basi wanatoka kwa ruhusa maalum, kwanza kwa idhini ya mume wake au walii wake mwingine yeyote kama ni mzazi. Pili, hali ya kuwa amejistiri. Tatu, kwa dharura, awe anahitajika, anahitaji kwenda huko mahala anapotaka kwenda. Pengine ni maskini sana, mme wake hana kazi na yeye hana kazi, basi atatoka kwenda kutafuta kazi. Lakini sasa wengi tunaowaona wake zetu hawa wanatoka si kwa sababu hatuna kazi, sisi tuna kazi za kuwatosha, lakini hawaridhiki, wana tamaa. Wanataka kazi ya mwanamume haimtoshi, na yeye anataka aende akafanye kazi yake, akajinunulie kitu chake na yeye mapambo yake. Lakini wewe unaponunua haya mapambo haya yanakutoa nje, unashinda unazurura huku na huko, yanakukosesha pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yanakuhatarisha na kuingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maanake sio kila, wengi wanaotoka hawana dharura, ni tamaa tu ndio imetawala, inawafanya wasikae wasitekeleze amri hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toka ovyo ovyo, unaweza kusema. Akijitahidi sana kutafuta hiyo ruhusa kwa mume wake, basi yeye kila siku ni kuomba ruhusa, na mume wake maskini anamstahi, anamuonea aibu chache. Wengine anafikia mume wake akitaka kuondoka anafikiria sijui leo nitaombwa kwenda wapi, maana kila siku nakwenda kwa nani, tuna shughuli fulani, tuna harusi, tuna nini, tuna yani mambo mengi sana. Mwanamke atulie. Lakini kimsingi mwanamke nyumbani ndio nyumbani. Nchi zilizoendelea hizi za Kiislamu na nini, wake zao watoki ovyo. Unakuta mtu ni tajiri, lakini mke wake na yeye anampeleka kwenda kufanya kazi. Sasa si wewe ni tajiri bwana, unajitosha. Kwa nini mke wako tena aende kushinda madukani huko? Hata anataka na yeye anataka kuchuma, anataka nini, anataka kumiliki. Milikishe. Wewe si ni tajiri. Mpe biashara na nini, mwekee mtumishi afanye kazi, auze duka, afanye basi mali yake. Miliki. Ni aya. Na sisi hatuitekelezi wanaume. Miongoni mwa haki zingine za mwanamume kwa mke wake, kwamba mwanamume ana haki ya kuoa mke wa pili au zaidi ya mke mmoja. Ana haki hiyo. Miongoni mwa haki aya wanazozichukia sana wanawake, hata kuzisikia hizi. Hata anaweza kumwambia ashinde ndani, alale ndani, msitoke mwaka mzima, lakini asiolewe juu yake mke mwingine. Wengine watekeleza. Ndugu zetu Waarabu wake zao wanakaa ndani sana, alhamdulillah, lakini hawataki waume zao waoe. Taki. Ala, sasa zote ni sheria. Aliyekwambia waqarna fi buyutikunna ndiye huyo huyo aliyesema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Inakuwaje wewe unamwingilia mmeo, unamkataza asioe? Mimi siwezi. Unakuwa ugomvi mkubwa sana, vita ya kutaka kuua mtu. Aya hujui kwamba mwanamume kapewa ruhusa hiyo, aliyempa ni Allah aliyekuumba wewe.
Angeweza kukuumba kiumbe kingine chochote kile dhalili kuliko vilivyokuwa dhalili, lakini kakuweka katika daraja hiyo ya mwanadamu. Walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibat wafadlalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Wewe umo mwanamke katika sifa hizi, lakini kakuwekea sheria kulingana na alivyokuumba. Wewe unataka kuharamisha alilohalalisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwenye haki ya kuharamisha alilohalalisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikwambii wewe na mimi, lakini hata mtume alikuwa hana haki ya kuharamisha alilomhalalishia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anamkemea mtume alipotokewa kisa akataka kujiharamishia asali, kutaka kuwaridhisha wake zake kwa sababu ya visa hivyo hivyo vya nani vya wivu. Mtume akataka kuwaridhisha wake zake, sema basi mimi naharamisha, sitokula asali. Kutokula asali tu, hali ya kuwa kula asali ni mubahu kwake, sio wajibu. Lakini sasa kaingilia sheria ya Allah, ile mubahu anataka kuifanya haramu. Allah kateremsha akamkemea, ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajik. Ewe mtume, kwa nini unaharamisha lile alilokuhalalishia Allah, ati unataka radhi za wake zako? Mtume anakemewa. Takuwa wewe mama nataka kumkataza, unamharamishia mmeo kuoa, inakuwa ni nani kiyama, namsimamishia kiyama. Wengine wanaoa maskini wamejificha huko nini, anafikiria mke wangu nitamuingiaje, anaolea, anakaa na mke nani huko mitaani, anamficha, anamuoa kisheria na nini, lakini mke wake tu ndiye hajui. Woga. Akija kujua sasa inakuwa balaa. Tumeyatoa wapi haya? Wanawake hawa, huyo utamkuta huyu mwanamke pengine ni katika wale wanaovaa hijabu kamili, wanavaa na niqab, lakini anaiharamisha aya hii, haitambui wala hataki kusikia inasomwa. Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha. Mathna ndio asili, wanazuoni wanasema kuwa mke mmoja nini utafanyaje? Lakini mathna ndio asili, ndio kaanza Allah subhanahu wa ta'ala. Manake mtu hajaoa mke wa pili basi Mathna kaanza na mathna wa thulatha, wawili au watatu au wanne. Ukiwa huwezi, una matatizo, huna uwezo, huna nguvu, huwezi kufanya uadilifu na nini wa kijinsia na wa kimali, basi fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Ndio nakuja mwisho huku sasa, sisi tunang'ang'ania wahida. Hii ni mila ya kimagharibi hii. Mila za kimagharibi hizi tumerithishwa Waislamu, na ili katika jumla ya haki za mume ni kwamba hata baadhi ya ibada anaweza kumzuia mke wake asifanye ile ibada. Kama hizi ibada sio kwa za lazima, anaweza kumzuia asende kusali Ijumaa, sitaki, hana dhambi, lakini anashauriwa asimzuie. Basi anaweza kumzuia asifunge. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tahillu limra'atin an tasuma wa zawjuha shahidun illa biidhnihi wala ya'dhan fi baitihi illa biidhnihi wala ta'dhan fi baitihi illa biidhnihi. Si halali kwa mwanamke kufunga swaumu ya sunna hali ya kuwa mume wake yuko hadhir, yupo, isipokuwa kwa idhini yake. Angalia ibada, lakini kwa kuwa ni ya khiari hii, lazima muombe.
Ya lazima hiyo swaumu ya Ramadhani au nini, hiyo na haki ya kumuomba. Lakini hata hija, kama huna mahram basi huruhusiwi kwenda, au huna mme wako. Na miongoni mwa haki hizo ni kwamba mwanamke anapaswa kuchunga nyumba ya mme wake, kuwa ni mlezi nyumbani, riayatu baiti zawjiha wa auladihi, kuchunga na kuwahifadhi wa mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, al-amiru ra'in والرجل راع في أهل بيته على أهل بيته والمرأة راعية على بيت زوجها وأولاده وكلكم راع فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Kwamba nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa juu ya kazi yake hiyo ya uchungaji wake aliyofanya. Amiri, kiongozi wa umma, ni mchunga na ataulizwa juu ya uchunga wake. Na mwanamume ni mchunga na ataulizwa juu ya familia yake. Lakini mwanamke, mahalo shahidi, ni mchunga juu ya nyumba ya mme wake na watoto wake na mali zake, na ataulizwa wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na ataulizwa juu ya uchunga wake huo, uchungaji wake alichunga vipi. Mutafaqun alayhi. Kwa mwanamke hii kumtoa katika kazi za nyumbani kwamba yeye basi kazi zake ni kazi za nje na nini, haya ni masala marefu kuyaeleza, lakini mtazamo wa Kiislamu, maadili ya Kiislamu ni kwa mwanamke afanye kazi za nyumbani. Tunachukulia kwamba tunamfanya mwanamke hafanyi kazi, akibaki nyumbani atakuwa hakufanya kazi, tunapoteza kiungo muhimu katika jamii. La hasha wakalla. Mbona anapotoka ndani wewe unatafuta mtumishi kama ndani nyumbani hakuna kazi? Kwa nini unatafuta mtu afanya kazi za nyumbani? Unatafuta mtumishi kutoka nje huko, kafiri wakati mwingine nini, hana maadili yoyote, ndiye anakuja kukulelea watoto wako. Sasa unaona maadili yalivyo sasa, kwa kuwa watoto hawalelewi na wazazi wao malezi ya Kiislamu, basi hawapati huruma za wazazi. Ndio maana unaona maadili kila kukicha yanamomonyoka. Tunazidi kuelekea mwelekeo wa kimagharibi kuliko kuelekea mwelekeo wa Kiislamu. Ni kwa sababu ya kuacha misingi hii na maadili hii. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum sa'il muslimin. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullih walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, ndugu zanguni katika imani, katika kumalizia na wanasihi na mimi nainasihi nafsi yangu na hasa kina mama kwamba turejee katika mwongozo tunaomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio mwongozo huu. Nilikuwa nasoma aya za Allah na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ndio mwongozo tunaomuomba Allah atuongoze tunapokuwa katika swala. Tuwe wa kweli.
Tunamuomba Allah sote wanaume na wanawake, ihdina sirata almustaqim. E Mola, tuongoze njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha. Kina nani wametajwa huko katika Suratu Nisa? Alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Aliyowaneemesha Allah subhanahu wa ta'ala ni miongoni mwa mitume na masidiki na mashahidi na watu wema. Hao ndio wema hao ambao tunamuomba Allah atuongoze njia yao. Njia yao ndio hii, sirata alladhina an'amta alaihim. Ewe mama, unamwambia Mola wako na utamwambia sasa hivi, uniongoze njia ya wale uliowaneemesha. Aliyowaneemesha ndio hawa. Ghairi almaghlubi, isiyo ya wale walioghadhibikiwa. Walioghadhibikiwa kina nani? Mayahudi. Almaghdubi alaihim wala dhalina, wala njia ya wale usituongoze njia ya wale waliopotea. Tunasema e Mola, tukubalie dua yetu, amin. Kisha Allah anatupokelea dua yetu pale pale mubasharatan. Fungua kitabu hiki, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Katika surati al-Fatiha umeomba mwongozo katika sura ya kwanza. Sura ya pili amekukubalia dua yako, akakwambia dhalika alkitabu, kitabu hiki la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, wala usiwe na wasiwasi utakayokwenda kuyakuta humo ndani. Hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wamchao. Leo tunamaliza kusali, tunakwenda tunafata miongozo na mifumo na maadili ya watu wa magharibi ambao tumemuomba Allah atuepushe na njia zao, almaghdubi alaihim adallun. Tumemuomba Allah tuepushe. Leo tukisema haya mnaona kwamba tunawaambia mambo mengi. Hata kidogo wewe mwenyewe ndio dua yako unayoomba kila siku. Ni uongo. Takwenda Qur'ani itakusuta. Ndio maana Mtume kasema la tattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira' hatta law dakhalu juhra rabbin la dakhaltumuhu. Tafaqun alayhi. Asema mtafata nini? Mienendo na tabia za wale waliokutangulieni, shibiri kwa shibiri na dhiraa kwa dhiraa, hata wakiingia katika tundu la kenge na nyinyi mtaingia. Asema qulna ya Rasulullah, alyahudu wan nasara, unatuambia tutaingia katika nini? Tutafuata nyendo za Mayahudi na Manasara? Qala man faman, ni kina nani tena kama si hao? Kwa hiyo Waislamu, turudi katika maadili na mifumo na malezi, turudi katika Uislamu. Tusiwe tunasimama tu tunadai Uislamu, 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 wakati sisi wenyewe ndio tunavuruga Uislamu, ndio tusiotaka Uislamu. Wasallu ala nabiyikum alkarim. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم صحابة رسولك أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر من نصر دين محمد واخذل من خذل دين محمد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أعلى وأعز وجل وتم.
أنا مسلم وبعزتي
الله يعلم ما تصنعون.